Haya. Hebu soma dhiraa ngapi?
Dhiraa 60.
Kwa ngapi?
Na upana wake dhiraa 6.
Chukua 6 mara 60. 300 na ngapi? It was a global event. Ilikuwa ni tukio la kidunia, la kiulimwengu, kila kona. Ndio maana usikie akafanyaje Nebukadneza? Tuendelee.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura,
Uwanda wa Dura akasimamisha
katika wilaya ya Babeli.
Wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri,
waitwa maamiri wakuu wao,
na manaibu,
Manaibu wasaidizi wao, maliwali wakuu hao wa mikoa labda tuseme,
na maliwali, na makadari,
Makadhi,
na watunza hazina,
Watunza hazina,
na mawaziri.
Hao ni ma-CAG, watunza hazina na ofisi ya hazina yote. Twende mbele.
Na mawaziri, na mawakili, na wakuu wa wilaya zote,
Mawaziri, mawakili, wanasheria, wakuu wa wilaya zote,
ili wahudhurie,
waje
wakati wakizindua ile sanamu,
wahudhurie uzinduzi, wahudhurie uzinduzi baada ya ndoa, ya ndoa anti, baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa mama, wahudhurie uzinduzi. Halafu ikawaje?
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza mshenzi asiyemcha Mungu amesimamisha.
Fungu la 3.
Endelee.
Ndipo maamiri
hao maamiri manaibu maliwali makadhi na watunza hazina nao mawakili
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu
wakuu wa wilaya wote wakakusanyika kwenye uzinduzi. Twende mbele.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndiyo, Nebukadneza. Twende.
Wakasimama mbele ya sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Wakasimama mbele. Wakasimama. Sasa fungu la 4.
Fungu la 4 inasema, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
MC wa sherehe. Jamani, mabibi na mabwana, kwamba tukio linalofuata sasa ni
enyi watu wa kabila zote,
enyi watu wa kabila zote. Kabila ngapi?
Zote.
Kabila ngapi?
Zote.
Wasukuma wamo?
Wamo.
Wakurya wamo?
Wamo.
Wajita wamo?
Wamo.
Wakwere wamo?
Wamo.
Waha wamo?
Wamo.
Wasimbiti?
Wamo.
Kabila ngapi?
Zote. Na taifa.
Taifa.
Na lugha.
Na lugha.
Mmeamriwa hivi.
Sikieni hivi.
Wakati mtakaposikia sauti ya panda.
Mtakaposikia sauti ya panda Na filimbi.
na filimbi. Na kinubi.
Na kinubi.
Na zeze.
Na zeze.
Na santuri.
Na santuri.
Na zumari.
Na zumari.
Na namna zote za ngoma.
Na namna zote za nini?
Za ngoma.
We. Mkisikia hiyo inakuwaje?
Lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
Lazima kuanguka na kuisujudia sanamu Mfalme Nebukadneza amefanyaje?
Aliyoisimamisha.
Amesimamisha.
Fungu la 6.
Twende mbele.
Anasema, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu.
Wakaambiwa mambo mawili. Yani alternative. Alternative 1 na alternative 2. Wakapewa kwamba una uchaguzi. Akatumia ule ule utashi ambao Mungu amemuumba mwanadamu awe nao tangu kuumbwa, kuchagua mema ili aishi au kuchagua mabaya ili yani mtafune. Akatumia ile ile Nebukadneza, lakini ni kwa sababu ana mamlaka. Akamwambiaje sasa? Mmeamriwa hivi, huyo ambaye hataweza kusujudu saa hiyo hiyo kwenye tanuru La moto Uwakao kabisa.
Kwa saa hiyo hiyo la moto. Uwakao.
Saa ile. Kwa hiyo alternative wanasema hivyo. Ilikuwa either usujudu ili usiungue au ukatae uende kwenye moto. Ajira ngumu. Ajira ngumu. Sasa wewe dada, nakwama wapi kwanza hivi ulivyo, unakosaje kazi? Unakosaje sasa? Nani wewe tu yani? Nani wewe ukinisikiliza? Dada. Nisikiliza. Mbona unapata? Hilo nimewambia lilikuwa tukio la kidunia la ulimwengu wote. Leo watu wanalia kupata ajira na wengine wanajiuza ili apate ajira. Kwani uliumbwa kwa ajili wewe? As God created you, alipomaliza tu kukuumba alikupa kazi, na kazi ni nyingi sana. Jamaa kuponda mawe, hela unapata. Jamaa kusukuma toroli, hela unapata. Jamaa kuuza mkaa, unapata. Sasa wadada, sina shida na nyinyi. Na nanata. Sasa nyinyi mikono yenu naumia, mimi mikono yangu aka. Kaniletea simu ya touch. Nzela simu na selfie yake kali nakwambia. Nauza umilele hivi hivi kitumbafu. You either bow, either usujudu au tanuru. Utauona maisha yatakufundisha. Unakataa. Mimi unataka ajira kweli wewe? Wewe unakataa nini sasa? Bosi amekataa. Chukua na karatasi lako nenda. Nenda usalimie kwenu huko. Chonge mbuzi. How do you do? Unafanyaje unapokutana na wakati mgumu namna hii? Nataka nikwambie, tumaini Mungu. Tumaini. Maisha yangu siku zote huyaangalia na kusema kama si Mungu hivi mimi kweli. Nimesoma Nsumba hapo. Nilipa karo wakati naenda kuripoti tu 35,000. Sikulipa tena mpaka nimemaliza mtihani. Kwa hiyo nilikuwa na deni la 105,000. Ile namaliza mtihani form 6. Kichwani nawaza, Mungu, sasa narudi kwa mama ili nikapige vibarua na mama au itakuwaje? Wewe unajua, natoka kwenye mtihani, nafika bwenini, namkuta nilisoma na mwinjilisti mmoja anaitwa Emmanuel Warangi. Yeye alikuwa na simu, sisi wengine hakuna. Unaongea na mwalimu wa Nyanza Sekondari. Napiga, halafu nimetoka kwenye mtihani, roho ikanisukuma niende kwenye chumba cha huyo, sio niende kwenye chumba changu. Ninafungua mlango hivi, namsikia anasema, ah, tena huyu hapa. Halafu ananipa simu, ongea naye. Ni nani? Hata niambii ni nani? Nikasikiliza simu. Ah, Filipo, ujambo? Ah, ni mwalimu. Ni mwalimu. Ah, mwalimu. Oh, shikamoo mwalimu. Marahaba, jambo. Umemaliza mtihani? Nimemaliza. Ah, ulikuwa mzuri. Ulikuwa, namshukuru Mungu umefanya tu na ulikuwa vizuri lakini sio shida. Oh, sasa kesho mje hapa shuleni. Nimemwambia huyo Emmanuel Warangi uje naye. Simu ikakatwa. Sasa kufanyaje? Mimi nikafika shuleni, salimia mwalimu, sijui hata kinachoendelea. Wakabaki humo na Warangi wanaongea wanaongea, mimi tena nimeachwa nje. Hapa kuna nini?
Ninapoingia ananiambia karibu sana. Nakushukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Sio nimemaliza mtihani. Naenda lini nyumbani? Kamwambia. Oh. Okay. Sasa wewe ukitoka shuleni utakuja hapa. Utakuwa mwalimu shuleni hapa. Mimi nilikuwa nawaza ninaendaje na maisha yangu yatakuwaje? Hilo deni nitalipaje? Maana lazima nilipe ndo nipewe matokeo na nipate uwezo wa kuapply kwenda chuo kikuu. Kabla mimi nahangaika na mawazo, Mungu amefanya njia. Nataka nikwambie, mtumaini Bwana.
Amina.
Siji rahisi. Na ngoja nikwambie, vijana mlio kwenye uchumba, ukimwona dalili, ngoja nikwambie, dalili ya mtu asiyekupenda kwenye uchumba ni yule anayekuomba ngono kabla ya ndoa. Hata kama imebakiza siku moja, hakupendi. You better break it. Vunja. Maana ni afadhali kuvunja uchumba kuliko kutaka talaka. Lakini Nebukadneza ametanda kila kona. Ameushikilia ulimwengu. Ajira zote ziko mikononi mwake. Na sasa utafanyaje? Simama na Bwana atakutetea.
Amina.
Mwamba wetu utupumzi yukivu kuburudisha yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
Kuburudisha.
Watu wote wameambiwa utachagua tu kusujudu na usiposujudu kwenye tanuru ili uipate. Kweli ukiwaza, sema mume wangu mwenyewe atanisaidia, sasa baba ndo anakuja atakunisaidia. Sasa hata hivyo Mungu anayenifahamu hapa. Rafiki yako anakuambia njoo nitembelee, anakuitia mwanaume, anakuambia atakusaidia, huyu anakuambia hizi zipo, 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 atakupa kila kitu, zipo. Na huku ukiangalia Biblia imekwambia mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, tukuze Mungu katika mwili wako. Dunia anasema sasa ananipenda kama yani mpaka niletea simu hata sikumuomba, niletea saa smart watch hata sikumuomba. Ananipenda jamani. Hivi jamani, shost nikuulize, hivi kweli mtu yaani Nebukadneza anavyofanya kazi katika kizazi hiki, hivi kweli mtu eti yaani mtu hajamfanyia chochote, hajakwambia, kila anasema tu nakuletea zawadi, anakupa saa, anakuletea nani, anakuletea. Ukikutana na Shosti Bwege ndio atakwambia, ndio anaonyesha nakupenda huyu. Hakupendi. Mimi nakwambia hakupendi. Ni kawaida. Mimi nimeloa. Wangapi wamewahi kuloa samaki kwa ndoana? Unaivisha nini? Chambo. Inaenda chubui.
Alafu kwa vile chambo kilikuwa ni kizima, ukirusha kwenye maji kinaendelea kujipirikicha. Samaki akiona kuna sasa, hii chambo kimejileta tena. Anaenda ameacha mang'aa. Sasa anashangaa kimeza, kuna uzi tena unamfuata na hawishi. Alafu uzi unaanza kumpeleka. Anastukia yuko kwenye nje ya maji. Your life dreams die. Ndoto zako zote za maisha umeshia capital D. Nebukadneza hana mchezo na mtu. Yule, sikiliza, hata akija anakubusu. I love you so much. Ataisha kukuua. Shetani hajawahi kukupenda. Hutumia ndoano akuloe, akuvute, ushtukie amekutoa kwenye reli. Pata ajali za maisha. Baba yako anaanza kukwambia, mwanangu Sundi, mwanone. Hii familia sio ya kishimbe, yani sio ya ovyo ovyo, toka. Mshangaa unaenda na bibi yako. Ukirudi hapa, baba naye hajamcha Mungu, nitakunyonga. Toka haraka. Naenda kutafuta kwa rafiki yako. Vipi Sundi? Ya ndio kanifanyia yote, mimi nenda mkuza nyumbani. Leo anakula tu anashiba anajampa tu. Hata ukimwambia sasa ni baba amenifukuza. Ndio amenifukuza, sasa niende wapi mimi? Hapo mimi kwani yamefika hayo, yamekuwa hayo tena. Mimi hamna. Kwanza nitawaambia kwanza baba ananisomesha sasa hivi, mimi mpaka nimalize kwanza shule ndio tuone. Shetani sio rafiki yako. Sio rafiki hata kidogo. Nebukadneza anawaambia, na matukio haya jamani yanaumiza watoto wetu, yanaumiza kina mama, yanaumiza kina baba. Sikiliza, mama huyu ni secretary, ndio ni katibu pale mbele ya ofisi fulani. Kwa mkuu wa mkoa, labda kwa nani, kwa mtawala, ndio sister pale na anahudumia. Angekwambia anayokutana naye. I want to tell you, once nilikuwa kule kwenye makambi kama hivi, ila ilikuwa ni kipindi cha mwenge. Kaja mwenge. Hapo ndo huwa anasema wakati fulani, hata wakati fulani na sisi watu wa watumishi wa umma tunakuwa na unafiki sana. Tunawasha mwenge, ukamlike maovu, ukamlike rushwa, ukamlike ufisadi, ukamlike. Lengo ni nzuri sana, maneno ni mazuri sana. Wafuate kaone unapolala mwenge wanachokifanya. Na taifa zima linajua. Na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinajua huo uchafu unafanywa wananchi. Vijana wawili wakiwa viongozi pale kwenye lile kambi, mmoja akapiga simu. Sasa sikia. Tunakuja Mwenge unalala hapo. Sawa. Nimeshapata hizo taarifa na nilikuwa nafanya huduma za maandalizi hapa. Sasa ninakuagiza. Tafuta walimu wa mabinti shule za msingi ambao hawajaolewa. Ndio watakuja kuwahudumia waongoza mbio za mwenge na crew nzima. Si unajua? Yule kijana ni kama akaiangalia simu. Alafu akasema, mkuu, Kwa hili sitaweza. Umekuwa kunikatalia. Alikuwa anaongea niko mbele hapo. Umekuwa wa kunikatalia mimi. Wewe una kunikatalia mimi. Nikasema, kakaongea kwa unyenyekevu sana, mkuu, kila jambo ukinituma kufanya, lakini hili linaenda kinyume na imani yangu na Mungu ninayemtegemea, sitaweza. Vijana na kapigwa na yule wa pili. Yule mwingine alikuwa mtendaji wa kata, lakini ni kiongozi kwenye kambi, manager. Na tutakuwa na hizo mbio na tutakesha hapo. Nikamwambia hata kwenye hiyo uendeshaji wa hizo program sitakuwepo, maana niko kwenye makambi. Bwana asifiwe. Nikamwambia niko kwenye makambi, sitaweza. Naona tutaonana. Naambiwa hivyo, tutaonana. Kumbe jambo la pili, kule kwenye lodge ambayo tulikuwa tunalala, kumbe ndo wameenda tena, wanataka kulala wao. Nebukadnezar na yeye anasoma Zaburi 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali. Ikifika kwenye mwenge, gesi zote ziko chini yao. Sasa mimi sikuwa na shida. Wakaenda vijana wakaniacha huko kwenye makambi. Walitaka kupumzika na kubadilisha mambo yao kidogo, wakakuta vyumba vina wengine. Mabegi yetu nyie mtalala huko. Tumepelekwa kwenye vyumba fulani karibu na baa. Muziki unapigwa, yani hata huwezi kulala. Mimi nikaenda jioni. Walivyorudi nikamwambia vipi? Tumevifunga vyumba, tumevifunga, tumekuja sasa ngoja tuone. Vijana wanafukunyuka, wanafukunyua. Nikasema oh, sasa twendeni jioni sasa tunaenda jioni. Saa moja, saa moja, saa mbili hivi. Nimemaliza chakula cha jioni, kufika pale. Pale getini tu. Niambia unaenda wapi? Nilikuwa nimetangulia mimi. Nikauliza, wewe ni nani? Siku zote tangu nimekuja siulizwi hilo swali, mimi ni nani kuingia hapa. Wewe ni nani? Najitambulisha. Haujui kinachoendelea hapa? Nikasema sijui. Mimi nina chumba changu hapa, naingia kulala. Ni nani huyo? Nikasikia mtu anaongea kule mbele. Na nikaona watu wanaanza kunizunguka mimi. Na maafande wananizunguka. Na mimi nimevaa hivi hivi, nilivyovaa hivi. Sasa wakiniangalia tena wanasema, huyu ni nani? Si unajua tena kuna kile chama cha kutokuaminiana, huyo ni nani? Nao wanajiuliza huyu ni nani? Akaja yule mtu ni mkuu wa wilaya. Nasikitika hata kusema hivyo kwa sababu siku ile alijimaliza mwenyewe. Nikamwambia kwenda. Nikamwambia mimi naitwa mchungaji George. Na chumba changu hapo nalala. Wewe mhudumu hajawaelekeza pa kulala. Tunalala wapi tena? Mimi nalalaga humo. Wale vijana wawili wale wachungaji nilikuwa nao wakasema, jamaa, huyu ni msaidizi wa askofu. Na ninyi ndio wanaowaombea mpate amani kwenye serikali. Mnamtoa msaidizi wa askofu. Ni kama yani walikuwa na kizungumkuti. Asitutishe bwana. Kwani yeye ni nani? Hata sisi tunamcha Mungu bwana.
Anasema mkuu wa wilaya. Fanya sasa, atakachoamua sasa. Huyo anayemtumikia atakachoamua sasa. Nikasema kwa masikitiko sana, nikasema umesema mwenyewe na Mungu atakufanyia. Baada ya Mwenge alifukuzwa kuwa mkoa, mkuu wa wilaya. Na huyo aliyedharauliwa, huyu aliyesimama imara huyu, mpaka leo ukienda kwenye ile halmashauri ni boss. Bwana asifiwe. Kutoka walimu wa shule ya msingi. Katikati ya tufani, hata kama jambo limekuwa gumu kiasi gani, mwachie Yesu. Mtumaini Yesu katikati ya tufani. Umepitia uzoefu wa kuumizwa kwenye uchumba wako, uchumba wa kwanza kwa heri, uchumba wa pili kwa heri, uchumba wa tatu kwa heri. Mwisho anasema sioi, nikae hivi. Ndio saa mchumba wa kweli atapatikana.
Amina.
Msione hivi. Na mimi nimeoa mke mzuri, mlimuona jana eh? Pisi yangu. Lakini ili nimpate yule, chumba 4 kwa heri zilivunjika. Nikakata tamaa. Nikasema hivi wanaooa wao wanafanyaje? Na mwingine nilifunga siku 4, sili sinywi, naoga tu na kupaka mafuta. Na nikamwambia Mungu, nikitoka kwenye haya maombi ndani ya dakika 5 nipate majibu. Na kweli ndani ya dakika 5 mtu ambaye sikuongea naye zaidi ya mwaka akanipigia simu. And yet jibu lilikuwa la uongo. 4 days praying, fasting, na bado jibu nililopata siye, pamoja na kunipigia. Maana nilikuwa nimesema hata maneno ya kunipigia, akinipigia niambie eti. Alipopiga akasema nimekubali tuoane. Akakata simu. Na ndio nilikuwa nimesema hivyo hivyo. Nikaruka, yani kabla sijafika hata kule nilijibiwa huko huko mlimani Msumba, unajua wewe. Nikajibiwa. Huyu anajua Rugwisha alikuwa hapo. Pastor Rugwisha, Bwana asifiwe. Nikaruka nikasema, kumbe Mungu husikia maombi kiasi hiki. Moyo wangu ukafurahi. Tukaendelea na maisha. Maana hata hivyo bado saa ilikuwa bado. Ilikuwa nioe kabla sijaenda chuo. Ndio mpango. Maana mimi nimeenda form 1 nikiwa na miaka 22. Ona niona mdogo. Na niona ni 30 30 30. Nimeula. 22 ndio nilikuwa form 1 mimi. Sasa sikia, na hapo ni form 6. Kisha kutambulishwa ni wapi? Nyumbani. Swali lilokuja haraka tu, tulikuwa wangapi? Nikagundua Mungu bado sio mtu sahihi. Huyo sio mtu sahihi. Mpaka leo huwa anakutana naye, akikuona huko anapisha mbali, anaficha. Maana aliishia kupigwa tu mimba na maisha yake ndio hivyo. Sisemi kwa ubaya, lakini kumbe hakuwa mtu sahihi. Katikati ya uchumba na nyakati ngumu kama hizo, kijana, mtegemee Mwokozi wako. Tegemee. Tegemee Mwokozi wako. Sasa sehemu ya pili nitamalizia kesho. Hebu soma kidogo hapo ulipoishia. Soma kidogo hapo, kidogo. Hiyo Danieli.
Ili tuombe, tuache program zingine zitakazoendelea.
Anaendelea kwa kusema, basi wakati huo watu wa kabila zote watakaposikia sauti za panda, filimbi na kinubi, na zeze na santuri, zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha,
Basi wakati huo ndio kilimbi na kinubi na zeze na santuri, zomari na aina zote za ngoma, Watu wangapi?
wote wa mataifa na lugha
Mataifa, lugha na jamaa. Kwenye Ufunuo anasema hivyo,
wataanguka wakaiabudu ile sanamu ya mfalme Nebukadneza
Waanguke wakaiabudu ile sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyosimamisha.
aliyoisimamisha.
Twende mbele.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi.
Basi wakasogea, wakaleta mashitaka, wakasemaje?
Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, ee mfalme, uishi milele.
Wakajibu wakamwambia mfalme, wewe mfalme uishi milele.
Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu
Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu
atakapoisikia sauti ya panda
akisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
lazima anguke na kuiabudu sanamu aliyosimamisha mfalme.
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu
Na asiyefanya hivyo sharti
atatupwa katika tanuru ya moto wakao.
atupwe kwenye tanuru ya moto, aisome ngoma, aone moto. Endelea mbele.
Wako Wayahudi kadhaa,
Wako, hebu sikiliza wanafiki walivyo. Wako
wako Wayahudi kadha wa kadha
kadha wa hivi, kadha wa kadha ni wangapi?
Wachache. Wachache.
Kadha wa kadha ni wachache au wengi?
Wachache.
Wako Wayahudi kadha wa kadha.
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
Tena umewaweka kuwa wakuu wa wilaya ya Babeli, yaani Shadrach, Meshach na Abednego.
yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, ee mfalme,
Hawa mfalme, siku zote hawa watu
hawakukujali wewe,
aishi hapo, hawakujali wewe. Maana yake siku zote wamekuwa wakifanya mipango ya uhaini, kama hujui mfalme. Na wewe unawaamini sana, hawawezi.
hawaitumikii miungu yako,
Hawa wako tayari kukupindua. Kama hawawezi kukuheshimu mbele ya kadamnasi namna hii, na wewe umewaamini tena, wanakaa kwenye mji mkuu Babeli. Yaani hawa ni watu wa hapa town. Oh. Mfalme akasemaje? Mfalme akasemaje? Shtaki.
hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Mfalme akasemaje? Hawa ukisema filimbi ikipigwa tumeenda mpi, watu tumepiga uso chini, vijamaa vimesimama kama milingoti. Hawakuheshimu. Hawakujali. Kwa maana yake ni hivi, kama mtu hakujali ni kama anakufanyia. Umetazama kule? Yaani wewe mfalme, hawa jamaa wanakufanyia hivi.
Basi Nebukadneza akatoa kauli, akatoa amri
Umesikia? Amri akasema. Sikiliza, yaani sikiliza.
kwa hasira na ghadhabu.
Haya. Sasa hasira zilitoka wapi? Kama aliongea kwa uzuri hawa wachonishi, hawa wachochezi walitia chumvi. Na wewe wakati fulani ndoa yako iko kwenye shida kwa sababu ya hawa wachochezi. Yaani kwambie leo live hii. Sisi tulikuwa kwenye zoezi la kwanza. Huyo mwalimu huyu. Ndio mimi nakwambia unaibiwa wewe. Yamekuwa hayo tena. Mimi nakwambia leo live. Mwalimu katuambia nyie onde nendeni huko. Nataka kumteach huyu solo. Kwa kuta mnashikana hivi. Hiyo ndio solo sasa. Huyo yani huyu mume wangu. Tunakuta hapo. Na maneno ya hivyo Unajua akina mama ni kweli mioyo yao iko kwa waume zao. Wakati fulani akiambiwa jambo linalohusu mume wake na binti fulani akahusishwa, cha kwanza utaona tu hata salimiwa. Mama John, shikamoo. Anajidai hajasikia. Kuna shida. Na wachongezi wamejaa. Hata humu ndani wamefanyaje? Wamo. Familia za watu zinaishi kwa shida. Alafu yeye anafurahi. Nimemsanua. Nimemsikia tukalambwa kofi huko ndugu yenu. Kwa hiyo ni furaha. Wafanya kazi ya Nebukadneza, wachonchezi. Hawakuheshimu kabisa. Yaani unataka kuvurugia ndoa yako. Kumbe anayevuruga ndo huyo anayekuambia kikula ama kinguoni mwa. Rabi. Hivi nimesema kweli? Nimecheka. Unaweza ukamalizwa na watu unaodhani ni marafiki, kumbe hawakuombei lolote jema. Nataka nikuambie, katikati ya hizo dhoruba zote, hizo zote ni tufani na ni dhoruba katika maisha, na unakumbana nazo wakati fulani. Mtumaini Yesu. Tumaini Yesu. Mfalme akamalizaje? Akakasirika sana.
Akakasirika sana kwa hasira na ghadhabu.
Hasira na ghadhabu.
Waletwe hao.
Yaani ukisikia hasira ni nafuu, ghadhabu ni kuua. Yaani yuko tayari kuua. Yaani hapo amekasirika.
Waletwe hao Shadrach, Meshach na Abednego.
Waleta waleta hapa. Kosa heshima, adabu hawana. Kwa hiyo tayari walikuwa na walinzi hapo wakati wanaletwa, sio walinzi tena, wameshikwa hapo.
Basi wakaletwa mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego,
Akasema hivi, endelea.
je, ni kwa makusudi hata mtumikie miungu wangu?
Mmeamua kabisa. Yaani sikiliza, yaani hiyo inakatwa story inakatwa, inaandikwa mstari mmoja ili uelewe. Lakini mfalme anamwambia hivi, mnajua nyie akina Nkunyenge mlitoka utumwani, mlikuja na kanzu zenu za ajabu ajabu, mmekuja kunawiria hapa. Mimi ndo nimewafanya muonekane hivi. Ni kwa makusudi. Kwani kuna wakati fulani mume wako alikwambia ulikuja na machacha yako hapa, mkuja kunenepea hapa, mlikuja kiwembewembe tu kipapapa. Na nyakati umeambiwa hayo, na yeye siku hiyo ukula yamekuuma. Nataka nikwambie, mtegemee Yesu. Hawa vijana watatu, sikiliza wanachomwambia Nebukadneza. Wakasemaje vijana?
Anaendelea kusema, je, ni kwa makusudi hata mtumikie Mungu wangu
Ni kwa makusudi. Yaani wanasimangwa hata mpaka walivyokuwa.
wala kuisujudia sanamu yangu niliyoisimamisha?
Mnakumbuka zile siku 10 nilizowapa chakula mlivyokuwa mnakula? Wanasimangwa mpaka misosi.
Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati huu,
Basi sasa hapa nafasi ya pili.
mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na vinubi na zeze,
Mkisikia panda, filimbi, zeze, fanyeje?
santuri, zomari na namna zote za ngoma,
Zomari hizo zikipigwa, zote hizo ngoma zikipigwa hizo,
kuanguka na kusujudia sanamu ni vema, bali msiposujudia
mtakuwa mmefanya vizuri. Msipofanya ni kama anawasogelea kwenye macho na anawaambia, yani msipofanya wewe, ya uneni, msipofanya
mtatupwa saa hiyo hiyo
mtaelewa mimi ni nani.
katika tanuru liwakalo moto.
Mtaelewa mimi ni nani. Halafu endelea
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
hapo sasa. Yaani hivi Nebukadneza sema hivi, huyo Mungu ajabu nasemaga Mungu huyo. Taona leo.
Kama na kwenye fire nao itengeneza. Kwenye moto kama anaweza kuokoa. Leo ndo mtaelewa. Nebukadnezar amefura, very furious, amekasirika, sura yake imebadilika. Pale ambapo unakuta mmeo anakufukuza kwa neno la uchongezi na anakutupia ngo, toka hapa, sitaki. Vindara vinarushwa ambavyo vinaenda kuanguka kwa jirani. Wewe ulisimamaje? Vijana wale wasikilize walichokifanya.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu,
Meshach, Shadrach na wenzake wakamjibu mfalme, wakasema,
wakamwambia mfalme, Mfalme Nebukadneza,
mfalme Nebukadneza, hivi kweli wameandika mfalme?
hamna haja ya kukujibu neno hili.
Hivi kweli wameandika neno mfalme pale?
Wameandika, akawaambia, narudia, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, point of correction,
Mfalme ameenda wapi? Nebukadneza. Hawamuiti tena kwa cheo.
hamna hata
Katika hili
haja ya kukujibu katika neno hili.
tujadiliane. Yaani ni hivi. Si aliwaambia niliwalisha nikawafanya, na Biblia inamwambia wewe mpuzi hata kukujibu hatu. Ukifanya ngungu, ufanye kukutana na ngangali. Ukifanya ngangali unakutana na ngunguli.
Kama ni hivyo,
Kama ni hivyo unadhani uko sawa,
Mungu wetu tunayemtumikia
huyo Mungu tunayemtumikia ambaye wewe unamdharau
aweza kutuokoa na tanuru ile iwekayo moto,
anaweza kutuokoa. Anaweza kutuokoa. Tena wakamwongezea na nyongeza, anaweza kutuokoa, na kama hapendi
naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
atatuokoa na mkono wako. Haujasoma sehemu ya pili. Labda utasoma hapo mbele.
Anaendelea kusema, bali kama si hivyo,
Hata kama hata jibu.
ujue e mfalme,
Usikilize sasa jibu la waziwazi mchana saa 6 mbele ya wahuni wenzako hao waliokuzunguka.
ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako
Sisi never, hatuwezi kukubali tukatumikia hii miungu yako, sanamu zako hizi. Sisi tuna Mungu aliye hai wa mbinguni, hatuwezi kupiga goti.
wala kuisujudia sanamu yako. Amen.
Hiyo kauli ni ya mashujaa wa imani
Amen.
vizazi vyote. Yusufu alipoambiwa na yule lijimama, napenda dogo dogo, napenda dogo dogo, lijimama, Yusufu alimenya mbio na akasema, nifanyeje ubaya huu? Nimkosee yeye ni mwanae kwa imani, kwa kukupendezesha wewe mwanadamu? Never. Na unajua kesi ilivyobadilika, akashtakiwa kwa kumbaka mke wa mkuu gerezani, na Mungu akanyamaza. Sikiliza, unaweza kuwa unapitia wakati fulani ukadhani Mungu amekuacha. No, anaiweka taji yako kwa yenye kung'aa na thamani zaidi. Na jioni ya leo ukigundua kwamba huko wakati nimepitia tufani, wakati fulani nilishindwa kushikilia na imenifanya nianguke, lakini leo naungana na Meshaki na Shadraka na Abednego kusema kama ulimwengu utaniacha, ninaye Baba yangu mbinguni ananipenda, nitasimama kwake daima. Nitasimama na wewe, nitasimama. Nataka niwaambie, kuna kipindi nilienda kusahihisha mtihani form 4 divinity na ni Bible knowledge. Siku ya Ijumaa akafika. Hiyo siku huwa nakumbuka mpaka leo.
Tulikuwa Wasabato zaidi ya 200. Only 3. Nilikuwa mimi, mchungaji Kikiwa na mwalimu mmoja. Ni mwalimu nani? Pandagiri. Yeye alikuwa shule ya msingi. Tukaruhusiwa kwenda kusali. Kwanza ile Jumaa tukaenda kaomba ruhusa. Yule mkurugenzi wa baraza la mtihani akatuambia kuna shida, katibu wa baraza la mtihani anambia kuna shida. Roho wa Mungu hapo hashindani, hapingani. Sawa. Jumamosi tukasweka sweka nguo. Kanisani. Kwa sababu 200 na kaenda kanisani. Jamaa alikuwa amesema lakini mtarudi saa 8 kuanza kusaisha. Kamwambia Sabato huwa ni masaa 24. Kuanzia jua linapozama mpaka tena linapozama. Basi Roho wa Mungu huwa hatushindani. Nyie nendeni. Saa 8 watu wamerudi. Wamekaa chumchu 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 chumchu. Sisi tuko kanisani. Tena tukachagua kwenda kwenye mahubiri fulani mahali fulani. Tukakaa hapo mpaka jioni, tukaenda kwenye ubatizo. Tukamaliza, tukasherehekea, tukarudi saa 12. Wakati wanaingia kwenye chakula na sisi tukaingia. Kwa ugali chumchu. Maliza. Tukaingia kwenye kazi kusaisha mpaka saa 4 usiku. Tukatoka pale, tukaenda tena kulala. Saa 11 tunasaisha mpaka saa 2, saa 1 hapo kwenye chai tena tukatoka mpaka saa 4. Saa 4 tunaanza, tunaingia tu, tumetoka kwenye chai kuelekea saa 5, saa 6 hapo. Basi tukia mtu mmoja amekuja nigusa begani. Wewe ndio unaitwa Philip George. Nikasema ndio. Yeah. Nifuate. Namfuata tu. Naacha kalamu, naacha kila kitu hapo, naondoka. Mwingine tena akafuata. Wewe ndio nani? Na akachukuliwa. Kena huyo tulikuwa naye. Tulikuwa kwenye panel moja, watu tulikuwa tunasahihisha Bible wote. Kanyanyuka. Wale mafadha wako huko wanasahihisha na wengine wote wamezunguka huko wanasahihisha. Wanatuangalia sisi wawili. Sema kuna nini? Nikaenda mbele kuingia kwenye chumba hivi. Mkuu wa usalama wa mkoa yuko pale. Na viongozi wote waandamizi wako pale. Mimi nimeshamaliza kazi. Wasipoenda mbinguni ni wenyewe. Maana ile siku ile ilikuwa raha yani. Nahubiri mpaka unapiga soti. Mwambia mnashtakiwa kwa kosa la kutokuwepo kazini kinyume na utaratibu wa kazi maalum. Mwambia bado mliomba ruhusa? Ndio maana ni ruhusa. Katibu mkuu huyo hapa. Jamaa alitetemeka. Na tulikuwa tunasema kweli, maana tunaomba ruhusa. Eleze, nenda mkaeleze. Wakasema sasa patieni karatasi. Akanipa karatasi moja, akamwambia nipatie na mbili. Ongezee na tatu. Nikaenda nikaandika. Walipokuja kusoma yale maelezo wakasema hapana, haya, wakachana. Maana yote anawabana. Katiba ya nchi na uhuru wa kuabudu. Na mimi ni msimamizi wa imani ninayoifundisha. Siwezi kuvunja imani ninayoifundisha, tena ya Mungu aliye hai wa mbinguni. Akasema hawa jamani jeuri. Hawa lazima waondoke kwenye kituo. Unajua tulikaa tangu hiyo saa 5 asubuhi, tulitoka pale saa 6 usiku. Nikamwambia walipoazimia kutuondoa kituo, nikasema mna hatia. La kwanza, Mmetutengenezea mental genocide. Yaani mmetaabisha na kuumiza akili zetu kwa hili mnalolifanya. Katiba inaniruhusu mimi kuabudu. Ninyi mnaniambia nitoke kituoni. Mnanidhalilisha kwenye jamii. Jamii hiyo niruhusu kuja nitumikie taifa langu kwa kuweka tiki zangu sahihi. Maana nilionekana nina sasa kwa nini kunaibisha hivi na kuniharibia jina? Na mimi ni mchungaji. Nasema huyu jamaa huyu noma. Hayo maneno sikuunda, yalitokea pale. Ndio maana Biblia imesema usijieleze eleze. Wewe subiri wakupeleke. Nataka nikwambie. Wakasema tutawalipa. Mmefanya kazi siku ngapi? Nikamwambia siku 4. Nitakiwa mkaa hapa mwezi mzima, tutawalipa siku 4. Nikamwambia mtalipa zote. Niliaga mke wangu. Ninaenda kufanya kazi itakayonichukua siku kadhaa. Na zinajulikana maana mmeandika kwenye barua yenu. Alafu mnilipe siku 4. Aliyevunja mkataba ni nani? Si ni ninyi? Mimi sijavunja, maana nilienda kuabudu Mungu. Nataka nikwambie walilipa hela zangu zote za siku zote. Waulize sasa walioenda siku ya Sabato. Walitoka wamelipwa ngapi? Wakatubeba kwenye gari lao la thamani. V8 jini. Tulia, panga mkanda mbele na dereva wanamlipa. Hii wanatupeleka wapi? Wakatupeleka kwenye lodge, tena kwenye hoteli ya ghorofa. Wakalipa. Nikamwambia mkuu, sijala. Tangu asubuhi mmenikalisha pale sijala. Mpatieni chakula. Tukala. Wewe simama na Yesu, mtegemee Yesu.
Amen.
Katikati ya tufani acha kuhofu.
Amen.
Mungu yupo.
Amen.
Na ndio maana wale vijana walipowatupa kwenye tanuru alikuja mwenyewe.
Amen.
Jioni ya leo anasema Mungu nisaidie. Kwenda kweli nimelegea, kuna wakati nimeshindwa kuwakilisha. Lakini jioni ya leo inatosha. Hawa kina Meshaki, akina Shadraka inatosha kwa mfano katika maisha. Na mimi nataka nisimame na wewe. Sawa, najua yako nyakati ngumu napitia, lakini nisaidie. Simama. Simama. Cha kutumaini sina
Ila damu
yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu. Praise team hawa, praise team hawa.
nasimama, ndiye mwamba.
Ni salama, ndiye mwamba, ni salama. Wakati praise team wanashika mic vizuri hapa jioni ya leo, ikiwa unajua labda katika maisha haya ulikuwa unashika vizuri imani, lakini mahali fulani ukajikuta umeteleza na kuiacha imani, na jioni ya leo ungesema ninataka nisimame na huyo Mungu mwaminifu aliyewaokoa wale vijana. Njoo. Njoo, utakuombea, wachungaji wako hapa watakuombea jioni ya leo. Njoo. Katika maisha yako ya imani umetetereka mahali, njoo, Mungu akutie nguvu. Ndio maana mkutano huu ni wake, amewaita watoto wake watie nguvu katika safari ya imani. Tunapoimba beti la pili, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Njoo. Tuendelee. Njia